Habari mtazamaji wa Kayungilo Media, karibu katika kipindi cha The Challenge. Leo bado tuko maeneo ya Machinga, tunapiga stori mbili tatu na ndugu zetu kujua mawili matatu. Bana, mambo vipi?
Poa vipi bwana?
Safi, habari ya kwako?
Ah, fresh.
Za siku kwanza.
Nashukuru Mungu.
Nimekukumbuka ndugu yangu.
Ah, mbona mimi nipo?
Nikasema ngoja leo nikamtembee ndugu yangu.
Ah, lakini mimi nikwambia nitembelee tarehe 10 na tarehe 9 hivi.
Tarehe 9 baada ya matokeo.
Tarehe 9. Baada ya matokeo.
Maana jamaa aliongea sana.
Jamaa aliongea, sasa mimi sitaki kuongea. Yaani mimi nasubiri kwanza kipindi kifika hapo ndo mambo yote yaendelee.
Okay.
Ndio maana nikwambia tarehe 9. Njoo.
Lakini jamaa wanasema wao wamesajili, wako vizuri.
Sio wamesajili wazee ndo changamoto. Hatujakataa kusajili lakini wamesajili wazee.
Wale wakina Mutale, wakina nani wanasema wale bado vijana wana miaka 22 wale.
Hamna mwenye miaka 22 pale.
Eh?
Hamna uongo.
Wanasema leo walaza la Mtale lisikutisha, ile ni ukoo wao tu wako hivyo, hawana nywele wale.
Oh, brother, naona kuna mtu ataweza akakudanganya hivyo. Kuna mtu atakudanganya hivyo. Kwa hiyo kuna mtu ataweza akakudanganya hivyo.
Wanasema lile sio walaza, ile ni nani tu ukoo wao wale wanakuwa wanaga nywele.
Ah, sawa, mimi najua jamii hiyo ipo, lakini sio kama walaza kama sasa mtu hawezi akawa na nywele huku pembeni. Najua ni mtu kukosa kabisa nywele. Ndio wapo.
Alafu wao wanasema kwamba wao ni kiwanda cha kuzalisha, ina maana wao mchezaji wakimtema kama hawamtaki, nyie ndio mnamchukua upande wa pili.
Sasa wenyewe na sisi nani waliomchukua?
Wala wao si wanasema mmemchukua Chama, wao wamemwacha Chama.
Sisi ndo tumemwacha Chama, wenyewe wakamchukua.
Kwa hiyo mwezi wa 8 utapeka timu.
Mwezi wa 8. Kishafika basi. Hatuwa kuongea sana. Ila atakufa mtu.
Okay.
Yeah.
Sasa
Yeah.
wewe kati ya watoto wa mwaka 2000 na mishangazi, wapi unawapenda?
Mtoto 2000 na mshangazi. Ah, bora lishangazi.
Bora mshangazi.
Bora lishangazi.
Kwa nini bora mshangazi?
Sababu hamna love story.
Hamna love story.
Hamna love story.
Ni mfumo, ni maisha kwa
Maisha. Kwanza sio sumbufu. Cha kwanza hiko. Sasa mtoto 2000 kila muda anataka tuchati, tuwasiliane. Huo muda kwa mimi mtafutaji sina. Unaona, labda mimi nikikuta, yaani mimi namhitaji mtu. Leo niko weekend bwana. Sababu mimi ni Muislamu napumzika siku ya Ijumaa.
sawa.
Kwa hiyo leo mimi naomba tuonane bwana. Sawa. Yaani najua kabisa siku ikifikia siku ya Ijumaa lazima yule mtu ananihitaji. Lakini mtoto 2000 siku ya Ijumaa kwanza anakuja kupuuzia, siku ya Ijumaa mimi mara mimi kuna sehemu naenda, mambo yanakuwa mengi. Ndio changamoto ya watoto 2000 hiyo.
Watoto wa mwaka 2000 wanasema tatizo lenu nyinyi vijana wenzenu hamjui kutunza.
Tujui kutunza. Ah, sawa
Na mkono mfupi, mkono
na si hatukatai. Sababu wanayetunza sasa hivi ni wazee. Mzee aliyompita mtoto kiumri yule anakata.
wale ndo wanaendana sasa.
Sana sasa wenyewe kwa wenyewe, sababu yule akimpigia kwanza moja anamuogopa. Mtu mzima akimpigia mtoto 2000 kwanza moja anamuogopa. Cha pili sio kama sisi, sababu mzee wa 2000 hawezi akamchosha. Hawezi akamchosha mtoto 2000 mzee. Mimi namchosha hapo simpigi kitu chochote, lazima kutakuwa na love story nyingi. Lakini mimi nikikutana na shangazi nataka ni mweke mwili wake kae sawa. Sio, nielewa. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kwamba watoto wa mwaka 2000 kwa wazee masponsa wao wanawaita. Wao wanaita masponsa. Hapo sawa, lakini na nyinyi na mishangazi fresh, kwa sababu mkikutana kijana jinsia ya kiume na mshangazi kidogo unapewa madini ya
Madini yani japo hata sio madini labda ya ngono, labda kiakili ananijenga. Kijana mimi mpaka nimefanikiwa. Labda mimi siwezi nikatongoza mtu hana kazi. Kama ni mshangazi. Sijui labda nimekutana naye tu barabarani, ah dada hivi, ah mimi nataka labda nikutane kabisa namjua, ah yule mtu ana nyumba, ana kila kitu. Ana gari. Unaona? Sasa pale ndo nakuwa sana ile najua kumfuatilia. Na mimi siwezi Anakupa. Unaenda kutafuta kitoto cha 2000 unatoka nacho.
Kwa hiyo mtoto wa mwaka 2000 kama unavyosema kwamba ukikutana naye muda huo ameomba hela, muda huo au inakuwaje?
Mara kama ana simu kubwa, nahitaji bando. Sina SMS. Sasa siko peke yangu kwa mtoto 2000, sitakuwa peke yangu, najua kuanzia tuko 10 kuendelea au kurudi chini. Lakini nishangazi, mwezi hawezi akawabeba wote. Na kwa kama uko, yani kama uko strong, yani uko vizuri, hamwezi mkao wawili watatu.
Kwa hiyo unajikuta uko peke yako tofauti na watoto wa mwaka 2000.
Mbili.
Kwa mwaka 2000 watoto wanakuwa na msululu wa watu.
Msululu wa watu. Mimi atafanya kitega uchumi, labda mimi nitakuwa boda boda wake, mtoto 2000, nitakuwa boda boda wake. Mimi labda nitakuwa napeleka kazini kwake. Kuna mwingine wa kumnunulia mafuta. Kuna mwingine sijala. Yaani wa chakula yani. Nataka chips, chips nyai, chips nini. No, lakini shangazi hizo hamna. We, labda tupitie chakoni chako bado tuchukue mazaka twende nyumbani. Tena mimi sitoi hela, natoa yeye.
Okay.
Yeah. Imeisha basi. Tena mimi ndo nalia, yani mimi sasa ndo nataka nilee, sio mimi tena nimlee.
Kwa ile kwa vijana inakuwa ni faida kwamba ile kitu unachokipata labda unakihifadhi. Si ndio hivyo?
Yeah. Iko mimi ninachokipata mimi nakihifadhi, sababu mimi siwezi nikapewa 20,000 nikaenda nikatumia na mtoto 2000, nitakuwa sifanyi kitu chochote. Sasa mimi nataka nichukue kisoda, nichote maji nijaze pipa. Kitu ambacho hakiwezekani.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Yaani ile pipa ndo nataka nichukue nichote maji ili niweze kujaza.
Kisoda.
Ehe, ndo hivyo yani.
Ndio hivyo.
Yaani mtoto 2000 mimi kwangu naonaga yani kama ni mdogo wangu tu. Haiwezekani mimi kumfuata nimtongoze, kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo mishangazi muda mwingine labda mkitoka nayo huwa alikwambia muda mwingine labda basi hebu lipa na wewe bili au inakuwaje?
Bili kalisha nipe hela nyumbani mpaka ananiambia je nilipe bili, unajua na hela amenipa nyumbani.
Kwa hiyo mnaondoka kwamba yeye tayari ki financial yuko vizuri au kashakuwezesha bwana, shika hapa tunatoka tunaenda sehemu fulani, wewe utakuwa na clear kila kitu, si ndio hivyo?
Hapa tunatoka out 200,000 hapa mezani. Kwa unachukua 200,000 unaitia mfukoni, ndio twende. Kama ana gari, kama ana pikipiki, tunatoka leo na pikipiki. Ah, twende. Tunakula, tunamaliza kila kitu. Baby lipa. Yale uzuri hawajivungi. Hata yani sasa unapofurahiaga kutana na wenzake.
Okay.
Yeah.
Akutana na wenzake anamfanya.
Yaani anavimba yani. Bado yani anaonekana yuko na kijana anavimba nini?
Okay. Kwa kumbe kwao ni pia ni title kwamba ni mshangazi lakini namiliki kijana na mtoto.
Na mtoto na miliki yani iko strong sana yani. Kwa hiyo kwenye mashine nini? Iko vizuri. Yeah. Sio mtoto 2000 akifika kwa wenzake tena anaanza kujivunga nini na nini. Ah, mambo yanako hayapo. Lakini shangazi, nimeona bebi wangu nini, mara kuja kushika. Ndio maana fuga uchebe sasa. Nilikuwa sina ndevu, nilikuwa naziombaga sana ndevu zije.
Kwa sasa hivi haunyoi.
Sasa hivi sinyoi.
Unazifuga kwanza kidogo.
Ngoja kwanza niziache sababu akikushika lazima kwanza akupitishe mkono hivi alafu ndo anaanza kushika shika ndevu.
Shika shika we.
Naona baby vipi nini na nini mambo. Sasa pale wewe sasa kijana ndo unasema tena pale pale wengine pale pale utaweza kukupitia tena upate tena mwingine pale pale.
Yani pale pale kupitia marafiki zake kuna mwingine atakuelewa.
Kuna mmoja lazima atakuelewa.
Sasa akikuelewa na wewe unajiweka tena.
Sasa lazima kama mimi niko kimaslahi lazima nijiweke.
Kwa hiyo unakuwa nao hata mishangazi wawili watatu.
Wawili.
Sasa utawamudu kweli?
Mimi ni kijana na umudu.
Lakini pia inasemekana nyie bodaboda mishangazi sawa, lakini pia mama ntilie, kwamba lazima muwe bodaboda yoyote lazima kwanza na mama ntilie.
Hayo haipo. Mimi toka mimi na mwaka wa 7 nafanya kazi ya bodaboda.
Mwaka wa 7.
Mwaka wa 7 sijui kutongoza mama ntilie. Nikimpakia kwanza sinaga love story kwenye pikipiki mimi nikishampakia abiria. Mama tunielekea wapi? Tuelekee sehemu fulani. Sawa poa. Yaani hata akiniuliza maswali sinaga ule muda wa kuongea naye. Umeona? Lakini ikiwa na mnalishangazi, uzuri ulishangazi ndio maana nimekwambia akiwa na gari mara nyingi tunakuwa kwenye ndinga tu. Umeona? Nikipo ndiko kwenye ndinga yani, sio nje tena.
Okay, karibu mama.
Nilikuwa naangalia mtoto wangu mwingine nimeuacha hapa.
Okay. Na kitu kingine.
Yeah.
Ushawahi kupakia abiria alafu usimwombe nani?
Namba ya simu.
Usimwombe hela ukaomba namba ya simu?
Sijawahi.
Sijawahi. Yaani hela ndo mimi ni Mrangi Mchaga yani.
Mchaga eh?
Yaani mimi kutoa tu 500 kununua vocha ni changamoto.
Sasa unawasiliana vipi na wateja wako muda mwingine?
SMS. Buku mwezi.
Wewe kabila gani mshikaji wako? Mkinga nini?
Ah, mimi Mrangi. Mimi yaani sema mimi Msandawe.
Wewe sio unaijua hela hivyo, Wasandawe kuna Wasandawe unaijua hela hivyo?
Ah, sasa mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Sababu bila ukishafanya mambo hayo, ukishaendekeza tu malaya, starehe, kwa si vijana tunapotea. Sasa unaweza ukakuta labda yaani mimi nimejiwekea tu maximum mpaka mwaka kesho, nataka kazi ya bodaboda niache.
Mpaka mwaka kesho.
Mwaka kesho kama niko mzima, nataka kazi
Utakuwa unaamini utakuwa umeshatimiza lengo lako.
langu nimeshalitimiza. Nataka kazi niache. Sababu nakutana na wazee barabarani. Kuna mzee alinigonga mimi na bodaboda, nilimwambia nishindwe, nimwambia tu usinilipe sababu ni mzee. Babangu mwenyewe bado kijana, yeye ni mzee.
Lakini ni bodaboda.
Ni bodaboda. Sasa mimi nilikaa nikaanza kujiuliza, wewe mzee mpaka kwenye bodaboda sasa hivi changamoto kwenye yani ndo ya sasa ndo hiyo sasa hivi. Yeye ujana wake alikuwa anapenda sana chini.
Starehe.
Starehe. Ukishaendekeza tu kwenye maisha yako basi umeshapoteana kijana. Mimi nawasihi sana vijana wenzangu. Tunaidharau kuweka 500 au buku, tunadharau. Lakini ukipiga hesabu kama pikipiki ni ya kwako au umepewa na bosi, wewe kama usihangaike. Sasa hizi tumerahisishiwa. Kuna akaunti za kufungua
Za chap chap zile.
chapchapu zile. Ya unapomaliza abiria yako unapomshusha unatoa